Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, akawaleta duniani kwa ajili ya makusudi yake. Habari njema ni kwamba Mungu alimuumba mwanaume kama gari ambalo limebeba kusudi, halafu akamfanya mwanamke kuwa kama barabara inayopitisha gari lililobeba kusudi. Tanda. Narudia. Mwanaume alibebeshwa ndani mwake mbegu ya kusudi. Na Mungu anapozungumza na mwanaume huwa anazungumza na mwanaume kwa lugha ya kusudi. Na ndio maana hata Biblia ukiangalia vizuri wameandikwa wanaume, hawakuandikwa wanawake. Si kwa sababu wanawake sio muhimu, hapana. Wanawake ni muhimu, lakini Mungu akizungumza huwa haongei nao, huwa anaongea na mwanaume, kwa sababu mwanaume alipewa package, alipewa mzigo, akaambiwa na kubebesha ili zigo lifike salama mwisho wa safari. Halafu akasema si vema gari liwe halina barabara, nitalitengenezea barabara ili barabara ilisaidie gari ilitembee lifikishe. Ndipo Bwana akamtengeneza mwanamke ili awe barabara ya kupitisha gari lililobeba mzigo unaoitwa kusudi la Mungu. Ngoja nikwambie, barabara bila gari haiendi. Barabara bila gari, barabara haina umaana. Na gari bila barabara haliendi popote. Nataka unisikilize kwa makini. Mungu ana akili nyingi sana. Alijua kwamba mwanaume anamhitaji mwanamke na mwanamke anamhitaji. Akasema, mwanaume ndani mwako ninaweka mzigo na nitakudai. Na ndiposa aliposhuka kwenye bustani ya Edeni, Mungu akusema uko wapi mwanamke? Alisemaje? Adam, Adam, wewe mwanaume uko wapi? Kwa sababu mzigo ambao uliwekwa kwa mwanaume ndio ulisababisha Mungu awe anawasiliana na wanaume mara kwa mara. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia kitu cha ajabu kwenye Biblia yako ukisoma, katika kila mwanaume aliyefanikiwa kwenye hii Biblia, nyuma yake yuko mwanamke. Na katika kila mwanaume aliyofeli akaanguka kwenye Biblia, nyuma yake yuko mwanamke. Inategemea unamsoma nani. Inategemea unamsoma nani. Lakini ukisoma vizuri utakuja kugundua katika kila mwanaume aliyefanikiwa kulikuwa na mwanamke aliyesimama mahali fulani akayafanya mambo yaende. Na ukisoma katika stori ya kila mwanaume aliyefeli akaanguka, utakuta kuna mwanamke fulani alisimama akafanya mambo ya alawe. Kwa sababu wanawake ndio barabara ya kumfikisha mwanaume au kumkwamisha mwanaume. Naongea na mwanamke mmoja hapa. Mwanamke ukiamua mume wako anafika salama, na ukigoma hatoboi. Na shetani anajua na Mungu anajua. Ndio maana ugomvi mkubwa kwenye Biblia walikuwa wanamgombania Mungu na shetani wanamgombaniaga mwanamke, hawamgombanii mwanaume. Kwa sababu wanajua mwanamke akijichanganya kidogo, akikamatwa na shetani, mambo yamefanyaje? Na mwanamke akikamatwa na Mungu vizuri, tumetoboa. Sema amen. Sema amen. Sema nisiseme. Sema nisiseme. Hivi ni gari inaanzaga kutengenezwa ndio barabara inatengenezwa, au barabara inatengenezwa ndio gari inatengenezwa? Kwa sauti, ni gari au? Sema kwa sauti. Kati ya gari na barabara kipi kinaanza kutengenezwa?
Mbona kama hamuelewi wakati mnaelewa? Hatutengenezagi barabara, tunatengeneza kwanza gari. Ndio maana kuna barabara huko ndani ndani hazitengenezwi kwa sababu magari hamna. Hata TANROADS wanajua hauwezi kutengeneza lami wakati magari hayapo. Ukitaka wanawake wanyooshwe vizuri na Bwana, lazima wanaume wakae kwenye eneo lao vizuri, kwa sababu ni lazima gari liwepo ndio hujanielewa ninachosema. Huwa ninawaambia siku zote wanaume, ukiona wanawake hawajielewi, maana yake wanaume hawajielewi. Ukiona barabara hazijielewi, maana yake magari ni mabovu. Hapa ndo kuna wanaume wanaume hapa. Hapa ndo kuna wanaume wanaume hapa. Bishop, tukitaka Bwana awakamate vizuri wanawake awanyooshe, lazima tuanze na watoto wa kiume tuwanyooshe. Gari likishaeleweka limepakiwa mzigo, tunaanza kujiuliza barabara iko wapi? Ndipo Mungu anasema si vema huyu mwanaume aendelee kubaki na huu mzigo bila safari. Nitampatia barabara inayofanana na kiwango cha mzigo aliobeba. Sijui kama unanielewa vizuri. Ndio maana Mungu alisema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia mwanamke wa kufanana na yeye. Maana yake wewe gari, kama wewe ni bodaboda utatengeneza barabara ka bodaboda. Kama wewe ni gari ni nanili ya kizamani utatengeneza barabara ya kizamani. Kama ni gari mpya utatengeneza barabara mpya. Usitake kuwa na mwanamke wa lami wakati wewe gari lako bovu, utatuharibia. Wanaume, wanaume, haleluya, haleluya. Kama wewe ni gari ambalo ni greda, hautakiwi kupita kwenye lami, tunatakiwa tukupe barabara ya vumbi. Ukitaka upewe mwanamke wa maana, lazima na wewe uwe wa maana. V8 ndio zinatengenezewaga njia nzuri. Haya magari ya Bedford yanapita kwenye matope. Nataka kwanza tuchangamke. Nataka kwanza tuchangamke. Sikiliza. Kuna wakati mwingine nimewahi kukutana na injili zinawadidimiza wanawake. Wanawake sio hivi, wanawake sio nini, sio nini, wanaume ndio. Sikiliza, mbele za Mungu hakuna tofauti ya mwanamke na mwanaume. Mbele za Mungu hakuna mmoja mwenye thamani kuliko mwingine. Mbele za Mungu hakuna mmoja ambaye ni muhimu kuliko mwingine, kwa sababu Bwana anajua gari bila barabara halifiki popote, na Bwana anajua barabara bila gari haina umaana. Ndio maana akawaweka mwanamke na mwanaume na akasema, nyie wawili mnisaidie kuhakikisha mbingu zinatangazwa duniani, mnisaidie kuhakikisha ufalme wa Mungu unatangazwa duniani, mnisaidie kuhakikisha ya kwamba kusudi langu Mungu linatimia. Bwana alimweka mwanamke na mwanaume kwa makusudi, akasema bila hawa wawili kusudi langu halifiki popote. Na ndio maana adui anapiga sana ndoa, ndio maana adui anapiga sana familia, ndio maana adui analeta uadui baina ya mwanamke na mwanaume. Ndio maana sasa hivi kuna kampeni za kuwageuza wanawake wanaume kuwa wanawake na wanawake kuwa wanaume. Ndio maana sasa hivi kuna kampeni ya talaka dunia nzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua akisimama mwanaume mmoja anayeelewana na mwanamke mwingine, hakuna mahali shetani ataingia. Anajua kabisa mwanaume mmoja akikaa na mwanamke mmoja vizuri, nisikilize, anajua Mungu anajua mwanaume ukiwa peke yako hutoboi, lakini kukiwa na mwanaume mmoja akakutana na mwanamke mmoja wakakaa vizuri kwa amani na furaha, hakatizi pepo mahali hapo, hakatizi shetani mahali hapo, hakatizi, kwa sababu anajua ushindi wenu upo kwenye hiyo pea. Oh, shetani anawinda sana ndoa, shetani anawinda sana amani yangu, shetani anawinda sana. Hawindi ndoa, hawindi nini, hawindi afya yako, hawindi sijui nini, hawindi nini, anawinda kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Akipiga ndoa amepiga kusudi. Wewe uko busy, Bwana nakemea roho mifarakano, Bwana na amani, Bwana mume wangu anipendi, mume wangu, Bwana mke wangu anitii, mke wangu. Kaa kimya, kuna jambo kubwa kuliko hilo. Adui anapiga kusudi.
Tuko na wanawake wanapenda kupendwa, wanaume wanapenda kupewa utii. Yaani mimi asiponitii simpendi kabisa, simpendi. Hana adabu, hana adabu. Na mimi asiponipenda, nakwambia asiponipenda simtii kabisa, simtii. Shetani yupo, endeleeni. Endeleeni, tunaendelea kuvuruga ufalme wa Mungu. Niwaulize swali. Alama za barabara ambapo gari linatembea huwa zinakaaga kwenye gari au barabarani? Bumps huwa zinakaa kwenye gari au barabarani? Kona huwa zinakaa kwenye gari au barabarani? Taa za kuendeshea magari zinakaaga kwenye gari au barabarani? Alama za barabara zinakaaga wapi? Shetani akimpiga mwanamke maana yake amepiga kona, amepiga bamsi, amepiga alama za barabarani, amepiga. Kwa hiyo mwanaume unatembea kwenye barabara ambalo haina kona, haina bamsi, haina alama ya barabarani, ni kuhakikishie ajali ni lazima. Alafu mke kavurugwa, hana bamsi, haoni bamsi, hakuonyeshi alama, hakuonyeshi kona, hakuonyeshi taa, hakuonyeshi, kachanganyikiwa. Unajikuta tu mtumishi wa Bwana niombee, huduma imekuwa ngumu. Lazima iwe ngumu hiyo safari, hujui unapokwenda. Kuna mwanaume mmoja anasema mimi sijali, mke wangu anasema nini, mimi sijali. Hujali? Tunakusubiri kwenye ajali. Mimi sijali. Mimi sijali, mwanamke kitu gani? Mimi sijali. Wewe tulia. Tulia. Bahati mbaya ni kwamba alama za barabarani anazo yeye. Na ukipata ajali Mungu anakuambia ulipataje ajali? Sijui. Kwani kulikuwa na alama hapa? Sikuiona. Mke wako yuko wapi?